Mkuu wa Mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ameliagiza jeshi la polisi pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoani humo kuwachukulia hatua za kisheria watumishi zaidi ya 15 wa halmashauri ya mji wa Babati waliojihusisha na ubadhirifu wa shilingi bilioni 1 na milioni 600 za halmashauri hiyo.
Mkuu huyo wa mkoa wa Manyara ametoa maelekezo hayo wakati wa kikao maalum cha baraza la madiwani cha halmashauri ya mji huo kilichoitishwa ili kupokea taarifa ya kamati maalum iliyoundwa kuchunguza matumizi ya fedha zaidi ya shilingi bilioni 5 zilizopatikana kutokana na mauzo ya viwanja vilivyoko katika eneo la Maisaka Makatanini mjini Babati. Mwandishi wetu Ben Mwaipaja anaripoti zaidi kutoka mkoani Manyara.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera amewasilisha taarifa yenye kurasa 26 inayohusu uchunguzi maalum wa mapato na matumizi ya mradi wa upimaji na uuzaji wa viwanja 12,432 vilivyoko katika eneo la Maisaka maarufu kwa jina la Makatanini.
Kamati imebaini matumizi mabaya ya fedha za mradi huu kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 585 laki 972 na 97 na senti 15.
Kabla ya kukabidhi taarifa hiyo kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara Francis Masawe na mkuu wa TAKUKURU wa mkoa huo Mogasa Mogasa kwa hatua zaidi, Dr. Bendera amesema kuwa kamati yake imebaini ubadhirifu mkubwa wa fedha pamoja na ukiukwaji wa sheria manunuzi ikiwahusisha baadhi ya watumishi walio katika idara ya fedha, mipango miji, ardhi, manunuzi, utumishi na bodi ya zabuni.
Pale pana kugushi, pale pana wizi, pale kuna fedha ambazo zimekuwa misuse. Lazima vyombo vihusika. Ndio maana pale nimekabidhi polisi wachukue nafasi yao, na TAKUKURU wapo wachukue nafasi yao sasa. Kwa hiyo hapa kuna kamata kamata hapa itatokea kwa ajili ya watu ambao wamehusika kwenye ripoti.
Katibu tawala mkoa wa Manyara Eliakim Maswi amesema kuwa lengo la uchunguzi huo lilikuwa ni kukomesha vitendo vya ubadhirifu wa fedha za umma na kukomesha migogoro ya ardhi inayodaiwa kusababishwa na watendaji hao.
Hii ni kusafisha halmashauri yenu. Taarifa hii mtakavyoona ina viambatisho vya kurasa 2000 kuonyesha madudu yaliyofanyika hapa. Mheshimiwa amesoma summary, lakini mtakavyoiona ni kubwa na athari yake ni kubwa.
Mbunge wa jimbo la Babati mjini Pauline Geku ameipongeza serikali kwa kubaini vitendo hivyo vya ufisadi katika mradi huo wa viwanja.
Taarifa hiyo imesheheni mambo ambayo kimsingi ni mambo ambayo muda mrefu baraza hili tumekuwa tukihoji.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Babati Ruben Mfune amesema kuwa taarifa hiyo itaanza kufanyiwa kazi mara moja kupitia vikao vya baraza la madiwani.
Kikao cha kamati ya fedha, afu tutarudisha tena kwenye baraza kwa ajili ya maamuzi.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria kikao hicho wamesema kuwa wana imani kubwa na serikali ya awamu ya tano na kuwataka watendaji wa serikali na mashirika ya umma kubadilika kitabia.
Amefanya kitendo cha maana kwa wananchi wa Babati na kwa serikali nzima, na vile vile inatoa ari kwa wale ambao wanataka kufanya kazi vizuri ili wafanye kazi.
Kamati ya kuchunguza ubadhirifu huo wa fedha ikiwa na wajumbe 9 iliundwa Februari mosi mwaka huu na kukabidhi taarifa hiyo juma lililopita. Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.